Well, that's the truth. I'm in America na nimekuja kwa sababu ya vitu mbalimbali, ikiwemo kikubwa kumalizia albamu yangu ambayo ishakamilika. Kuna wasanii nimefanya nao nyimbo, so nimekuja kushoot nao music videos. Lakini kuna wengine pia sina record nao huku, na producer mkuu anasimamia albamu yangu anatokea huku. Kwa hiyo tutakuwa tunaifinalize album huku kwa pamoja na kufanya baadhi ya vitu vya promotion na uandaaji wa utokaji wake, na lakini pia kuna BET pia kuhudhuria, so tutakuwa hapa kwa muda kidogo. So nawashukuru sana wote kwa support zenu, na niombeea kwa Mwenyezi Mungu album yangu ikitoka ile album bora ipendwe na ivushe muziki wa Tanzania uende mbali zaidi. Thank you. Love you.
Are you serious? What's the number one song in the world right now?
Kamata by DIAMONDPLATNUMZ is number one.
What? By me? But I sing in Swahili. Now you understand when I say Swahili Nation. We're powerful, and I'm proud in Swahili Nation, boy. Thank you everybody for making Kamata number one song. I'm going to make love now.
Nimekuwekea vipande viwili vikimwonyesha mwanamuziki Diamond Platnumz ndani ya Marekani, lakini katika vipande hivyo viwili kimoja alikuwa akijaribu kuongea vile kitu ambacho kimempeleka Marekani na mpaka sasa hivi yuko kule. Watu wengi tunaelewa kwamba tuzo ya BET mwaka 2021 ndio kitu ambacho kimempeleka kule, lakini yeye mwenyewe anakuambia pia kuna vitu ambavyo vingine vimemfanya mpaka sasa hivi awepo Marekani, lakini moja kati ya kitu kikubwa ni kwamba kumalizia albamu yake ambayo inakaribia kutoka hivi karibuni. Ameeleza kwamba ameenda Marekani kwa tuzo ya BET Awards mwaka 2021 ambao tunajua kwamba anashindanishwa na mastaa wakubwa kutoka Nigeria, Wizkid na Burna Boy, lakini yeye anakuambia kwamba pia mchongo mwingine ambao umempeleka kule ni kufanya video na wasanii ambao amefanya nao kwenye album ambao ni wasanii wa Marekani, lakini pia amedokeza kidogo kwamba katika video yake pia imesimamiwa na producer mkubwa wa Marekani. Kwa hiyo mchongo Diamond Platnumz ameuweka wazi kwa staili hiyo, lakini amewaomba pia mashabiki wa muziki ambao wanamshabikia yeye wamuombee ili mradi albamu yake ije kuwa album kubwa na album bora sana ambazo zitakuja kusumbua dunia nzima kutokana na anaiandaa kweli kweli. Moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutrendi sasa hivi ni Diamond Platnumz ndani ya jiji la Marekani, lakini ikionyesha katika clip ya pili akiwa anamuuliza Siri ni ipi ni nyimbo namba moja sasa hivi duniani, lakini Siri akamwambia kwamba ni Kamata ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anakwambia mimi, lakini anakwambia anafurahi kwa sababu naitangaza Kiswahili kimataifa zaidi. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo ya Diamond Platnumz aliyokuwa akiyazungumza katika viclip mbili ambavyo nimekuwekea. Lakini tukumbuke kwamba moja kati ya vitu vingine ambavyo watu wanavizungumza sana ni hizi tuzo za BET Awards. Watu wengine wanasema kwamba kama Diamond ameona kama upepo kama unataka kukata anataka kuikataa kataa, kwa sababu kwa sasa hivi watu wanaona kama Burna Boy atakuwa ni mtu ambaye atakuja kumchallenge sana Diamond Platnumz katika tuzo za BET Awards mwaka 2017. Sasa mchongo ni nini? Mchongo ni kwamba watu wanasubiria zaidi waone vile ambavyo itakuwa katika usiku wa tuzo za BET Awards. BET Awards. Diamond Platnumz ndani ya Marekani. Diamond Platnumz tumeona ameenda kule, lakini ana michongo kibao. Moja kati ya vitu ambavyo tunasikia chini kwa chini ambavyo watu wengi bado hawajaelewa ni vipi ama ni siri gani Platnumz anaiweka ni collabo, kuwepo na collabo kubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Lil Wayne kutoka Marekani. Lakini baada ya clip ambazo Platnumz aliziposti kwenye page yake ya Instagram ni kwamba mashabiki walikuwa ni wengi nao hawakuwa mbali baada ya clip ile ambayo alikuwa akimuuliza Siri. La mtu, comment ambayo niliona ya kwanza ilikuwa ni comment ya Mama Dangote. Alikuja kukwambia siri kama siri lakini sio sirini. Hii ilikuwa ni comment ya Mama Dangote, lakini Gigy Money naye alikuwa ni mtu ambaye alikuja kucomment akasema, umeenda leo Marekani tu unatamanisha. Mungu tusaidie sisi. Gigy Money anatamani nini tena, six pack ya Platnumz ama ni aje? Lakini brother wa Diamond Platnumz Romy Jons naye akaja akasema kwamba mwacheni mdogo wangu afanye mapenzi jamani. Sasa na nani jamani? Na nani huko Marekani atafanya na nani?
Hizo ni comment ambazo zipo, lakini kuna huyu mmoja ambaye anaitwa Ali Salum Batuka anakwambia Platnumz, tafadhali tafadhali sana, naomba umfuate Rick Ross, mwambie ana ajenda gani na dada yetu, yani mama mtoto wako Hamisa Mobetto. Bwana, watu ni wachokozi sana, watu ni wachokozi sana. Huyu ni shabiki anakwambia kwamba Diamond aende kwa Rick Ross akamwambie ana ajenda gani ya siri yeye na Hamisa Mobetto. Lakini hii ni moja kati ya kitu ambacho watu wanazungumzia sana sasa hivi kwamba mahusiano ya Rick Ross na Hamisa Mobetto, watu kama wanaona mambo yamekuwa mengi sana kwenye Instagram, vile ambavyo watu wanakuwa Hamisa akipost Rick Ross kuja ku comment design kama hiyo, Rick Ross akiposti Hamisa kwenda ku comment kwenye kitu ambacho amekiposti Rick Ross. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kuna kitu gani ambacho watu hawakijui hapa kuhusiana na wawili hawa. Lakini pia huu shabiki amejaribu kuuliza kwamba mzazi mwenzio, yani bwana wa bongo siwawezi, yani ana ajenda gani ya siri na mzazi mwenzio? Sasa hili swala hili inabidi Diamond Platnumz aliweke sawa huko aliko Marekani, kwa sababu si yupo kwao, yani yupo kule. Kwa hiyo inabidi amfuate bwana Rick Ross amwambie bwana, una ajenda gani ya siri na mama mtoto wangu, kwa sababu watu wanaona mambo hayaeleweki bwana. Kwa hiyo Platnumz, mashabiki wanakuambia nenda mpaka mjengoni kwa Rich mwenyewe, anakuambia Rich forever. Mwambie bwana inakuwaje, kuna ajenda gani kwa mama mtoto wangu? Lakini hata kama kutakuwa na ajenda yoyote sio mbaya, kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi hawako kwenye mahusiano yoyote. Kwa hiyo hata Platnumz kama akikutana na Rick Ross hawezi kuongea hizo mishe, wataongea labda mishe nyingine za kibusiness zaidi. Moja kati ya mchongo ambao una make headline sana na watu wanaosubiria kwa hamu ni tuzo ya BET Awards. Ni nani ambaye ataweza kuondoka na mchongo huo ambao unasubiriwa? Lakini pia Diamond amedokeza album na wasanii ambao wamewafuata Marekani. Watu wengi wanaelewa kwamba kunasemekana kuna collab ambao wamefanya Lil Wayne, mtu mbaya sana, mmoja kati ya msanii mkali wa hip hop kutoka Marekani. Lakini hao wengine ambao Diamond anawaficha ni wasanii wa kina nani? Tunaweza tukaja kushangaa tunamuona Lil Wayne hapo kati, tunaweza kuja kushangaa tunamuona Drake hapo kati kwenye album, tunaweza kuja kushangaa tunamuona Kendrick Lamar, Justin Bieber, Usher Raymond. Bwana, itakuwa ni album moja ya kinyama mno. Watu wanakuambia kwamba mara nyingi Diamond Platnumz huaga hakosei kwenye vitu vyake vile ambavyo anakuwa anavifanya, na ndio maana yeye kila siku anakuwa namba moja. Kama hapa anamuuliza Siri, nyimbo gani sasa hivi ambayo ni namba moja duniani? Siri anamwambia ni nyimbo ya Diamond Platnumz. Tumeona clip mbalimbali na baadhi ya posti ambazo zinapostiwa katika matangazo ambayo yako Marekani, ikionekana kama nyimbo ya Diamond Platnumz ipo kwenye chati za mabango yale ya mitaani ya barabarani. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kama mziki wa Platnumz umepiga hatua kubwa sana na mpaka kufikia hapo. So kitu kikubwa ni hiyo, nimejaribu kukuletea moja kati ya story mbili ambazo Platnumz ameziongea. Kitu kikubwa ambacho alikiongea ni hiyo kitu ambacho kimempeleka Marekani. Yeye anakuambia tuzo BET Awards mwaka 2021, lakini pia kumalizia albamu yake ambayo ameahidi kwamba ameenda kule, lakini kuna mavideo mengi na kolabo nyingi ambazo atazitengeneza kule na wasanii wa kule. Lakini pia amedokeza kidogo kwamba hata producer ambaye ameproduce albamu yake ni kwamba ni producer wa Marekani. Kwa hiyo tusikilizie mchongo ni aje, kwa sababu watu wengi wanatamani kujua zaidi. Kitu kikubwa ni kwamba unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi, lakini utisha zaidi, bonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Mimi nijue kwa jina moja tu, Ngovi Tz, mtu mbari. Asante.
Well, that's the truth. I'm in America na nimekuja kwa sababu ya vitu mbalimbali, ikiwemo kikubwa kumalizia albamu yangu ambayo ishakamilika. Kuna wasanii nimefanya nao nyimbo, so nimekuja kushoot nao music videos. Lakini kuna wengine pia sina record nao huku, na producer mkuu anasimamia albamu yangu anatokea huku. Kwa hiyo tutakuwa tunaifinalize album huku kwa pamoja na kufanya baadhi ya vitu vya promotion na uandaaji wa utokaji wake, na lakini pia kuna BET pia kuhudhuria, so Kwa hapa kwa muda kidogo. So nawashukuru sana wote kwa support zenu, na niombewa kwa Mwenyezi Mungu album yangu ikitoka ile album bora ipendwe na ivushe muziki wa Tanzania uende mbali zaidi. Thank you. Love you.